Leo nataka nikupe kodi ambayo mtu yoyote hawezi kukupatia ama sehemu yoyote usingeipata zaidi ya kwangu. Naitwa Mwanasayansi. Subscribe hii channel, like, share na ucomment sehemu yoyote ambayo utakapoiona hii video. Kitu ambacho nachotaka kuzungumza leo, kuzungumza na vijana wenzangu ambao wanashindwa kuanza content, kuanza kushuti, kuanza maudhui kutengeneza mtandaoni, kuanza kupromote biashara zao na kusema kwamba sina vifaa, yani sina kompyuta kueditia, sina kamera ya kushutia, sina stendi, nitatumia vipi mkono? Au huenda ikawa ana kimoja hapo lakini anashindwa kuanza kwa sababu anasubiri apate vingine. Ukweli ni kwamba taa yoyote haina thamani kwenye mwangaza. Yaani kama ukiwa una taa basi kwenye mwangaza ile taa yako haitakuwa na thamani, lakini taa ina thamani pale endapo patakapokuwa na giza. Sasa hauwezi ukafanikiwa ikiwa tayari una mafanikio. Namaanisha kwamba wewe unasema kwamba eti nitaanza kuposti maudhui yangu pale endapo nitakapokuwa nimepata kompyuta nzuri ya kueditia, kamera nzuri ya kushutia, tripod, yani vifaa vyote uvipate ndo uanze kushuti. Yani hapo inamaanisha kwamba utajiri hukufuata ukiwa tayari ushakuwa tajiri. Hapana. Utajiri unamfuata mtu ambaye yule maskini, yani hana chochote. Kumaanisha kwamba ukiwa hauna tripod, ukiwa hauna kamera, ukiwa hauna kompyuta, hapo ndio umaskini wako. Sasa ili uepukane na huo umaskini ni lazima utafute utajiri ukiwa hauna chochote. Kwa kama ukiwa una simu yako janja, unaweza ukaanza kushuti bila kuwa hata na kamera, unaweza ukawa una edit bila kutumia kompyuta, kwa kutumia simu yako. Sasa leo nataka nikufahamishe kitu kimoja. Hii ni siri ambayo hujawahi kuisikia sehemu yoyote, afu mimi ndo nakupatia. Wale watengenezaji wa Adobe tunazozitumia maeditor kuzitumia ama Adobe Photoshop, Adobe InDesign, Adobe Illustrator, I mean Adobe After Effects, zipo moja moja, lakini kuna Adobe moja inaitwa Adobe Master Collection. Adobe Master Collection ukiwa nayo moja inakuwa ina Adobe zote ambazo unazozihitaji wewe kama editor unakuwa nazo. Sasa leo nataka nikufahamishe, nikuambie kwamba wewe una Adobe Master Collection alafu pia haujui. Yaani niseme kwamba wewe hapo una production ambayo unaimiliki wewe mwenyewe lakini ukiwa haujui kuitumia. Sasa leo nataka nikupe kodi ya namna ya kuitumia hiyo Adobe Master Collection yako na kuweza kutatua, yani kumiliki production yako mwenyewe ukiwa unayo na wewe bila kufahamu. Kila mtu mwenye smartphone janja basi ana access ya kumiliki production. Ngoja nikwambie kitu. Wale wanaosema kwamba production wanazungumzia kwamba ni kamera, wanazungumzia gimbal, wanazungumzia I mean tripod stand, wanazungumzia kompyuta kueditia, wanazungumzia vikorokoro vingi, light. Lakini ukiwa na smartphone basi wewe ni tajiri mkubwa kuliko yule mwenye production. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe una full package. Simu imetengenezwa na vitu tofauti tofauti. Simu unaweza ukaeditia simu hiyo hiyo. Simu unaweza ukashutia simu hiyo hiyo. Simu ina light, simu hiyo hiyo. Simu unapiga, unaongea na wateja, simu hiyo hiyo. Simu unafanya mawasiliano. Kwa ukiwa na simu basi una uwezo wa kusema kwamba mimi nina production. Sasa wacha nikwambie story hii moja kabla ya kuendelea. Nipo form 2, form 2 ndo nilianza kuingia kwenye mambo ya masuala ya production, masuala ya kushoot na masuala ya kuedit. Hapo nilikuwa na kamera yangu ndogo, kamera ndogo ile ya zile za passport nilikuwa nayo. Ile kamera nilinunuliwa na mzee wangu. I mean, si alinunulia, sijui alikuwepo naye tu, mimi aliniletea. Aliniambia, "Mwanasayansi, hebu chukua hii hapa, angalia inakufaa." Mimi nikaangalia, ikawa natumia mabeti ya redio. Nikaweka, nikaona, mbona inawaka, nikaanza kupiga picha. Nikawa napiga picha watu wadogo zangu na watu wengine tofauti tofauti, nikaanza naitumia kwa matumizi hayo hapo. Nawapiga watu picha, nawatumia bure, yani hata wanilipi chochote. Sasa ikafika stage, nikawa nahitaji sasa zile picha, maana nilikuwa nazipiga alafu nikawa nawatumia bila kuziedit. Sasa kuna makosa ambayo nilikuwa nayaona, nilikuwa nahitaji zile picha niziedit. Sasa naziedit vipi? Mimi sina kompyuta ila nina ile kamera. Umeona? Sasa nikasema hii kamera inanipa picha lakini hainipi mimi yani ile uhuru wa kuenda kuziedit zile picha na kumpatia mteja. Nikasema hapa nifanyaje? Cha kufanya mimi nikaenda kumuomba ushauri mzee, nikamwambia mzee, mimi umenipatia kamera Lakini kamera naona nafanya kazi lakini na shoot video, ila sasa napata tabu kwenye kuziedit hizi video, napata tabu kwenye kuziedit hizi picha. Je, nafanyaje? Akaniambia unabidi upate kompyuta, upate laptop na upate na simu smartphone kwa ajili ya kuposti maudhui yako ili mradi kupata wateja. Lakini sasa iko kikamera mbona ni kidogo, unaweza kufanyia kazi. Nikamwambia mzee, napata watu, kuna watu kwenye birthday naenda nawapiga. Sasa nilikuwa kwenye kazi za birthday nilikuwa nawapiga picha mchana, usiku kale ka flash kanafunguka. Maana ile nayo ilikuwa inakula sana battery charge. Kwa hiyo nikienda kwenye kazi nabeba mabetri hata 50, kwa sababu alikuwa anauzwa 200 200, nilikuwa na uwezo wa kuyanunua kwa sababu nikienda kwenye kazi pia si wananipa advance, kwa hiyo nilikuwa nanunua na kazi zangu zilikuwa natoka vizuri tu, ila shida kwenye kuedit zile kazi na kuzitoa kwenye nini, kwenye kamera kuziweka kwenye simu ama kwenda kuzisafisha. So kuna kompyuta moja nilikuwa natumia ya library ya mtu, kwa hiyo nikaenda pale nikawa nafanyaga kazi, lakini changamoto ni nyingi kama unavyojua, wanasema cha mtu mavi. Ukienda pale sometimes ana wateja, sometimes yupo busy anapigaga ile video DJ ile, kwa hiyo yeye mwenyewe ana mambo yake. Kwa hiyo ukienda pale unaambia bwana kaka, mimi nina kazi ya mteja, anaweza akakwambia ah, bwana leo niko busy bwana, lakini busy yenyewe labda anaangalia movie, lakini ni cha kwake, huwezi ukampangia afanye nini. Sasa mwisho wa siku baada ya baba kuniambia vile, nikamwambia sikiza baba, mimi kuna wazo ninalo. Akaniambia wazo gani? Nikamwambia mimi nataka niuze hii kamera. Ah, akashtuka. Sasa kwa nini uiuze ikiwa wewe nimekupatia uifanyie kazi na umesema kwamba kuna baadhi ya kazi unazipata? Nikamwambia hapana baba, hii kamera naiuza kwa sababu nataka niuze kamera afu ninunue production. Akacheka kwa sababu babangu naye anaelewa hayo mambo. Akaniambia he, wewe una akili kweli? Yaani uuze kamera moja afu ununue production, inawezekana vipi? Nikamwambia baba, mimi nauza hii kamera ya kwako leo nipatia, alafu naenda kununua production. Akaniambia ununue production vipi? Nikamwambia sikia, nataka ninunue simu, niuze hii kamera yako alafu ninunue smartphone. Alafu hiyo smartphone niangalie smartphone ambayo itakuwa ina kamera nzuri. Nikishapata smartphone yenye kamera nzuri baba, mimi nimemaliza mchezo mzima. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia nikishanunua smartphone, kwenye ile smartphone nita download kwenye kuna kitu kinaitwa Play Store. Akaniambia ndio nafahamu. Nita download applications za kueditia. Alafu ile simu ile ile nitakuwa napigia picha, alafu hiyo hiyo nashutia video zangu, content zangu za movie, alafu hiyo hiyo nitakuwa naeditia. Akaniambia hapana, haiwezekani, kwa sababu utakuwa unakosa madili yale ya kamera. Nikamwambia sikiza baba, kikubwa ni kufanya kazi bora. Kweli namshukuru Mungu. Akaniruhusu, akaniambia haya sawa, kwa sababu nishakupatia, utajua mwenyewe. Nikamwambia poa. Nikaenda nikanunua simu moja, nikauza ile kamera, nikauza kama ni 120,000, maana ilikuwa ni ina uwezo, inafanya kazi vizuri. Kwa hiyo nikauza 120,000. Kipindi hicho muda muda kidogo nipo form 2, hapo ndo naelekea form 3, nishamaliza mtihani wangu wa form 2, nasubiri matokeo ili mradi niingie form 3 likizo. Nikauza, nikaenda kununua smartphone. Nikanunua smartphone ilikuwa ni 100,000, kitu kama hicho. Niuza kamera 120,000, nikaenda kununua smartphone 100,000. Ilikuwa ni Samsung. Kama unavyojua Samsung kidogo kwenye kamera zimejaliwa. Basi nikanunua ile simu. Niliponunua ile simu kweli nikafanya vile vile. Kwa mwisho wa siku sasa nikajikuta na miliki production. Ile ile simu nikawa nashutia, ile ile nikawa na editia, ikawa sasa napostia. Yaani kwamba nilivyokuwa na kamera nilikuwa naweza kupiga picha, siwezi kuedit, siwezi kuzitoa, lakini baada ya kumiliki ile smartphone kwanza nikawa na edit na shoot, ila sasa baadhi ya madili ya watu nikaanza kuyapunguza kwa sababu unajua ukishakuwa na simu kidogo inakuwa ile trust inapungua. Ila sasa mimi nilichokuwa nafanya nilikuwa sipigi picha, nikawa nasema bwana, mimi nakuja kushuti video. Sasa nikahama soko, nikahamia kwenye soko la filamu, nikaanza kuwashuti watu short film zao au watu kwenye makundi ya kuigiza. Natembea naambia mimi nashuti, unashutia nini? Simu, simu naonesha kazi sinazo, mtaalamu, najifunza sana YouTube matutorial, najifunza sana, napata kitu kizuri, kala nzuri. Sasa kitu ambacho nilichokuwa na wini mimi, unajua shida sio vifaa. Sasa nataka nikwambie, shida sio vifaa, shida ni kuelewa ile misingi ya kile unachokifanya. Nilichokuwa na wini mimi kwenye engo, nilikuwa naelewa engo zote nazijua, nilizisoma. Yaani kwamba niliingia darasani nikazisoma engo. So darasani kwamba nilienda shule nikawa nasoma, yani nikawa nafuatilia masuala ya sanaa, ili sanaa iwe nzuri, shot iwe nzuri, scene iwe nzuri, lazima izingatiwe nini. Nikakutana kuna kitu kinaitwa engo. Sasa mimi nikawa si shoot ile faraguzi, yani ile ovyo ovyo, na shoot ki professional. Ukinipa Nikiingia location na wewe nakwambia nielekeze scene, au unahitaji kujua story yako kabla sijaingia location. Kwa ukinipa scene yako mimi naisikiliza, naona okay, scene yako inaniambia hapa kuna kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani. So nikianza sasa kuipangilia, oya, nikawa nafanya kitu unyama. Kwa hiyo soko la maharusi huku si nini nikaachana nalo. Akawa mwanasayansi ni mtu wa kushuti movie, nikawa napata madili ya movie. Kumbuka nipo form 3 hapo, form 2 nishatoka, nikishaingia form 3 napiga madili ya movie mpaka mamovie makubwa makubwa. Mwisho wa siku sasa kuna baadhi ya watu sijui kutumia kamera hapo, sijaishika kamera yoyote. Kuna baadhi ya watu wakawa wananiamini, sijui kutumia Adobe Premiere Pro, sijui kutumia DaVinci, sijui kutumia chochote. Mimi ni kuna application ilikuwa inaitwa Vivo, kitu kama hicho, si Vivo, si Veo CD, si Veo nini. Alafu baadaye kuna application nyingine nikawa nazitumia tumia, mwisho wa siku mpaka nikaja kupata application inaitwa InShot. Mpaka sasa hivi naitumia InShot, japokuwa naelewa Premiere Pro naitumia vizuri, naelewa CapCut, naelewa After Effects, lakini nilielewa sana InShot kwa sababu imenitoa chini mpaka kunileta juu. So nilipohama kuhamia kwenye kompyuta ndo nikaanza kuisoma Premiere Pro, After Effects, lakini nilianzia huku chini. So kitu ambacho kilichonifanya mimi nitengeneze hii content niongee na kijana mwenzangu ni kwamba usiseme kwamba mimi sitaki kuanza kwa sababu sina production. Hapana, production ya kwanza ni wewe mwenyewe. Yaani wewe mwenyewe ndio production ya kwanza, alafu hivyo vingine vinafata. Ukishakuwa wewe mwenyewe, ukishajijua kwamba wewe, mimi hapa ni production, kwamba wewe si ndio unaishoot, wewe si ndio unaedit, wewe ndio kitu cha kwanza. Alafu tafuta smartphone. Smartphone za sasa hivi mashallah zimejaliwa kamera nzuri. Mfano ukiwa na Google Pixel hata inaitwa A2 sio A3, inapiga picha nzuri, inashuti vizuri. Kwa mwisho wa siku hata kama ukipata Samsung ile Galaxy A10 zinapiga picha vizuri. Kwa mwisho wa siku unaweza ukajikuta unaanza safari yako mdogo mdogo. Cha kwanza, ukiwa na smartphone itakupa uhuru wa kuposti maudhui yako, itakupa uhuru ya kushuti muda na saa yoyote, itakupa uhuru wa mawasiliano, kuwasiliana na watu tofauti tofauti. Kuwa na kamera sio mbaya, kamera ni nzuri, ndio ki professional zaidi, ila nazungumzia kama umekosa njia ya kupata kamera, basi unabidi uanze na simu. Usiwe mnyonge kusema kwamba sitaki kuanza kwa sababu sina kamera, nataka nikakodi kamera nikafanya nini. No, tafuta smartphone. Smartphone ya kwako itakupa uhuru wa kufanya chochote kile. So mpaka leo hii mimi nimeanza najua software zote, naweza nikafanya kazi, nimeaminiwa, nafanya kazi nyingi tofauti tofauti, lakini nilianzia chini nikiwa sio chochote. Mimi naajiriwa, sijui kutumia Adobe Premiere Pro, lakini watu wameniamini, wameniambia kwamba wewe unaweza ukafanya kitu kizuri. Hiyo ndio kitu ambacho nitamani kushare na nyie leo. Unaweza ukani subscribe kwa taarifa nyingi tofauti tofauti, lakini pia humu kwenye hii YouTube channel yangu na mitandao yangu ya kijamii pia natoaga mafunzo ninapopataga muda, natoaga mafunzo na kuelimisha vijana wenzangu vitu tofauti tofauti. So mafunzo tu kuelekeza Adobe ni nini, au unatumiaje Premiere Pro, in short unatumiaje, lakini napendaga kutoa elimu ya misingi ya editing, elimu ya misingi ya kushuti, elimu ya misingi ya kujitambua wewe ni nani. Napenda kufata ile misingi ya kujijua mimi ni nani. Mimi ni mwanasayansi, so kazi ya sayansi kama wote tunaifahamu. Kwa mimi ni kazi yangu ni kuelimisha vijana, kutoa sehemu moja kuwapeleka sehemu nyingine. So vijana, hata kuna baadhi ya wazee pia wanafanya hii industry, so unaweza ukanifollow, unaweza ukalike, ukasubscribe na kushare kwa watu mbalimbali. Hiyo ndiyo furaha yangu. Naitwa Mwanasayansi, wanapenda kuniita Sina Muda. Hara.